Ijue TAKUKURU, yaani taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Leo kupitia kipindi Ijue TAKUKURU tunakuletea sehemu ya pili ya makala hii maalum kuhusu historia ya mapambano dhidi ya rushwa nchini ambayo inahusisha pia kuanzishwa kwa taasisi hii. Sehemu ya kwanza tuliishia na maelezo kuhusu hatua ya serikali kutunga sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995. Je, ni hatua gani nyingine zilichukuliwa ili kuendeleza mapambano haya? Mkurugenzi wa elimu kwa umma kutoka TAKUKURU Bwana Joseph Mwaiswelo anaeleza.
Jukumu lake ni kuhakikisha kwamba misingi ya maadili inazingatiwa kwa viongozi wa umma na pia katika sheria hiyo ndipo ambapo tunapata fursa viongozi wa umma kutaja mali zao wanapoingia kwenye uongozi, lakini pia wanapoondoka. Lakini pia katika sheria hiyo ndipo tunapata nafasi ya kwamba mwananchi anaweza kahoji mali za kiongozi baada kwa mujibu wa sheria akapeleka taarifa kwa kamishna wa maadili, na hatimaye kamishna wa maadili akafuatilia kama kweli yule mtumishi wa umma au kiongozi wa umma kwa mujibu wa sheria ile amekiuka utaratibu wowote au amekiuka sheria yoyote. Kwa sheria ya maadili ya viongozi wa umma imesaidia sana katika kuhakikisha kwamba hawa viongozi wanadumu katika maadili. Hiyo ilikuwa mwaka 95 sheria hiyo ikaundwa. Sasa tukaenda baadaye akaingia madarakani Mheshimiwa Benjamin Mkapa, na yeye akalikuta hili tatizo la rushwa linaendelea hili. Kwa mwaka 1996 akaunda tume ya rais ya kushughulikia kero za rushwa au tatizo la rushwa, ambao mwenyekiti wake alikuwa ni Mheshimiwa Jaji mstaafu Joseph Warioba. Na hii tume ikaja kuwa maarufu inaitwa Tume ya Warioba. Sasa hii tume ilifanya kazi kubwa sana, ni kama ilikuwa inafanya ilikuwa maabara kuiangalia rushwa ikoje. Kwa hiyo ilizunguka ndani ya nchi na nje ya nchi kuangalia wanafanyeje. Sasa mwaka huo huo 96 ikatoka hiyo ripoti, hiyo taarifa ya hiyo tume ya Warioba. Na katika taarifa hiyo kuna mambo mengi sana yaliainishwa, ambayo sasa mojawapo ya jambo ambalo lisisitiza sasa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanashirikishwa kikamilifu na wadau wengine katika mapambano dhidi ya rushwa. Kwamba sasa ni swala ambalo si swala la taasisi moja tena, wala si swala la serikali tu, lakini swala la kila mmoja wetu ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tukaenda vizuri na ile taarifa, tumekwenda tukaenda ikaleta mabadiliko makubwa hata kwenye taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Mabadiliko makubwa sana ikajitokeza katika mfumo, katika muundo ile taarifa, lakini pia katika namna ambavyo serikali inaiangalia. Na ile sasa ile taarifa ya Warioba katika kuichambua na kuona namna gani ya kuitekeleza, ndipo kajitokeza wazo sasa la kuwa na mkakati wa taifa wa namna ya kupambana na rushwa. Lakini huu mkakati ulianzeje? Ni kwamba kuna baadhi ya watu au viongozi walikutana mjini Arusha kuitathmini hii ripoti ya Warioba, taarifa ya Warioba. Na walikutana eneo moja ya Arusha, Momela nafikiri inaitwa Momela huko, ambapo ilikuwa mwaka 99. Wakatengeneza kitu kama blueprint fulani, kama waraka hivi wa namna ya kutengeneza mkakati. Kwa kupitia ule waraka mkakati ukatengenezwa. Na huu mkakati ulikuja kuzinduliwa mwaka 2001 sasa. Kwa hiyo tukawa na mkakati sasa wa kupambana na rushwa. Kwa hiyo ripoti ya Warioba ilitusaidia kuwa na hicho kitu, tukatengeneza mkakati wa kupambana na rushwa mwaka 2001 ambao tumeendelea nao katika awamu tofauti tofauti, na sasa tuko kwenye mkakati wa awamu ya tatu ambao unaanza 2017 mpaka 2022. Lengo la mkakati huu tangu ulipoanzishwa ni kuhakikisha kwamba misingi ya maadili inaimarishwa katika utendaji kazi wa watumishi wa serikali, lakini pia na watu binafsi. Kwa sababu rushwa inatokea katika mazingira ya kwamba wapo watumishi wa umma, lakini pia wapo ambao sio watumishi na wanaojihusisha katika vitendo vya rushwa. Kwa mkakati huu pia ukawa unataka sasa kuonyesha kwamba kila mmoja ni askari katika kupambana na rushwa. Kwa kila mmoja akapewa jukumu lake mle. Iwe ni serikali za mitaa, iwe sijui ni azaki, asasi za kiraia au asasi zisizo za kiserikali, wote hawa wamepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba tunapambana kwa pamoja na vitendo vya rushwa. Kwa hivi ndivyo ilivyoingia huu mkakati na mwaka 2001. Lakini pia katika hiyo ripoti ya Warioba hiyo kulikuwa na eneo la mambo ya fedha, kuimarisha sheria ya fedha. Kwa hivyo mwaka 2001 ikatungwa sheria ya fedha. Sheria ya fedha kuhakikisha kwamba nazo fedha sasa zinatunzwa vizuri, Na ufanisi wake unakuwa mzuri na matumizi yake yanakuwa mazuri. Na kwa bahati nzuri sana katika huo mwaka 2001 pia nchi za SADC wakawa wanatengeneza itifaki yao ya jinsi ya kupambana na rushwa. Na sisi kwa sababu ni wanachama, nchi wanachama wa SADC, na sisi tukawa tumesaini itifaki ya kupambana na rushwa sasa katika nchi za SADC. Kwa hiyo tunaendelea kuimarisha mapambano nje na ndani. Lakini nini lengo la hii itifaki? Lengo la itifaki ni kuongeza ushirikiano kati ya nchi na nchi, kwa sababu mapambano dhidi ya rushwa, wala rushwa wanaweza kaenda nchi yoyote. Kwa hiyo ili kupata ushirikiano wa namna ya kudhibiti katika nchi yako lazima ushirikiane na nchi nyingine. Lakini pia ilipofika mwaka 2004 ikatungwa sheria ya kuzuia rushwa katika maeneo ya manunuzi, Public Procurement Act, ambao sasa pia ilikuwa ikilazimisha sasa wanaohusika na mambo ya manunuzi, hasa makampuni yao kandarasi na nini, wawe na sera katika makampuni yao ya kupambana na rushwa. Kwa unaona kabisa kwamba ripoti ya Warioba ilikuwa inaleta vitu vizuri kabisa. Lakini kabla ya hapo 2003 pia kukawa na maitifaki ya kimataifa. Kulikuwa na itifaki ya Afrika, makubaliano ya Afrika ya kupambana na rushwa, pia tulisaini, tulikubaliana nao, mapambano ya kidunia nayo tulisaini tukakubaliana nayo. Hii yote ni kuhakikisha kwamba mapambano dhidi ya rushwa yanakwenda. Sasa hii naizungumza kuonyesha kwamba mapambano dhidi ya rushwa sio ya nchi moja, ni nchi mbalimbali. Sasa tukirudi tena kwetu sasa Tanzania, ndipo unakuta kwamba mwaka 2004 kukaanza mjadala wa namna ya kuona kwamba hii sheria ya kuzuia rushwa mwaka 71 ina kasoro sasa. Kwa sababu sasa ripoti ya Warioba na mkakati tunaanza nayo ikaonekana hii sasa sheria hapana, tunahitaji kuifanyia maboresho zaidi. Kwa hiyo tumekwenda na huu mchakato mpaka ilipofika mwaka 2007 sasa. 2007 ndipo tukafuta ile sheria ya kuzuia rushwa ya mwaka 71 na kutunga sheria mpya ya mwaka 2007 ambayo ndio tunaifanyia kazi mpaka leo hii. Na bahati nzuri ni kwamba katika hii sheria ya mwaka 2007 ilizingatia sana makubaliano ya mapambano dhidi ya rushwa ya Afrika na mapambano dhidi ya rushwa ya kidunia. Kwa hiyo ilisaidia sana kwa sababu makosa mengi yaliyoainishwa katika makubaliano yaliingizwa katika hii sheria. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapambana rushwa katika utaratibu ambao unakubalika ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa mwaka 2007 tukawa na kitu kama hicho, sheria ambayo tunakwenda nayo. Kwa ujumla tunaweza kusema kwamba, au kwa ufupi tunaweza kusema kwamba mapambano dhidi ya rushwa yameanza muda mrefu, lakini bado tunaendelea nayo na kuyaboresha. Na kwa mujibu wa sheria hii mpya sasa ya 2007 ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria hii sasa ilichofanya ni kwamba imeweka malengo sasa. Imeweka malengo ya kwamba tuhakikishe kwamba kuna utawala bora, lakini tupambane na rushwa kikamilifu. Lakini haya malengo hayawezekani bila ushirikiano. Kwa hiyo sheria imeweka ushirikiano wa namna ya kushirikiana katika kupambana na rushwa. Kwamba TAKUKURU ina mamlaka gani? Sasa labda watazamaji na wasikilizaji wangeweza kujiuliza, tulizungumza habari ya TAKUKURU, sasa hizi tunasema TAKUKURU. Hii TAKUKURU ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Hili jina limejitokeza katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa mwaka 2007. Kwamba kuna taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa kifupi chake ndio kinakuwa TAKUKURU. Sasa msingi mkubwa wa kisheria wa majukumu ya TAKUKURU tunayapata katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya 9, ibara ndogo ya H, inaelekeza serikali na taasisi zake na vyombo vyake vyote kuhakikisha kwamba vinapambana na uovu wa kila namna. Na mojawapo ya uovu uliotajwa katika ibara hiyo ni rushwa. Kwa hiyo msingi wa kisheria au mamlaka ya kisheria yanaanzia pale kwenye ibara ya 9 ya H, ibara ya 9H ya katiba, na ndio msingi wa kutungwa sheria sasa ya kuzuia na kupambana na rushwa, kwa sababu sasa tunaipata kutoka kwenye katiba ule mlolongo ule jukumu, hatimaye tunaweza. Kwa hiyo kisheria TAKUKURU ina jukumu hilo la kupambana, kuhakikisha kwanza utawala bora unasimikwa katika nchi na kuendelezwa, lakini pia ina jukumu la kupambana na rushwa katika nchi hii. Kwa kisheria hayo ndio majukumu. Sasa katika kupambana na rushwa sasa kuna majukumu, kazi ambazo zinafanyika. Mojawapo ni hiyo ya kwamba tunapokea malalamiko ya wananchi kutoka vyanzo mbalimbali na tunaweza kuyachunguza hayo malalamiko. Tukishachunguza, lengo letu kubwa sana ndani ya TAKUKURU ni kuhakikisha kwamba ama tunathibitisha kwamba yale malalamiko ni ya kweli au sio ya kweli. Na kama malalamiko ni ya kweli, basi tuangalie ushahidi. Je, huu ushahidi unatupeleka kumshtaki mahakamani au unatupeleka kumpeleka kwa mamlaka yake ya nidhamu ili aweze kuchukuliwa hatua za kinidhamu? Na tunapoamua kupeleka mahakamani, pia tunarudi kwenye sheria yetu kifungu cha 57 kinatutaka sisi tuwasiliane na DPP ili atupe kibali cha kupeleka mashtaka mahakamani, hasa inapokuwa ni makosa ambayo si ya kifungu cha 15.
Kwa ndivyo tunaofanya katika swala la uchunguzi. Lakini pia tunatoa ushauri, na ushauri tunatoaje? Baada ya kuwa tumefanya utafiti wa kujua maeneo ambayo yana mianya ya rushwa na namna ya kuiziba. Sasa tunaizibaje? Tunashirikiana na taasisi zile ambako tumefanya utafiti ili kuweza kufanya nini? Kuweza kuziba hiyo mianya kwa kushirikiana na zile taasisi. Tunawashauri nini cha kufanya na nini. Lakini jukumu lingine ambalo tunalifanya ni kuhakikisha kwamba wananchi, sawa, wanashiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya rushwa. Sasa wanashiriki vipi? Tunawapa ufahamu wa maeneo wa swala la rushwa. Dhana ya rushwa ni nini? Waweze kufahamu kwamba madhara yake ni nini, waweze kujua kwamba sasa wanafanyeje ili kutaka katika kupambana na rushwa. Kwa wakishaupata huo ufahamu huo, tunaamini kabisa kwamba wanakuwa ni askari wazuri wa kupambana na rushwa. Muundo wa kiutendaji kwa maana ya TAKUKURU ni kwamba muundo wetu umejengwa katika msingi wa majukumu au malengo yale tuliyopewa. Lakini kwa sasa hivi tunaye mkurugenzi mkuu ambaye ndio kiongozi mkuu wa taasisi, anasaidiwa na naibu mkurugenzi mkuu ambaye ndio msaidizi mkuu, na chini ya hapo kuna wakurugenzi. Hawa wakurugenzi wapo, kuna mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu, management ya rasilimali watu, lakini kuna mkurugenzi wa huduma za sheria, kuna mkurugenzi wa uchunguzi, kuna mkurugenzi wa elimu kwa umma, kuna mkurugenzi wa utafiti au uzuiaji rushwa na mkurugenzi wa intelijensia. Na hawa wakurugenzi nao wana wasaidizi wao ambao kwa umoja wao katika muundo huo ndipo sasa inafanyika hicho kitu kinachoitwa muundo wa kiutendaji, kwamba hawa ni viongozi katika ngazi hiyo, lakini kwa sababu taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa imefika mpaka mikoani sasa, mpaka wilayani, huko nako tuna wakuu wa TAKUKURU katika mikoa na tunao wakuu wa TAKUKURU katika wilaya, lakini pia tunao vituo maalum ambao tuna wakuu wa TAKUKURU katika vituo huko. Na huko kote kuna watumishi wa TAKUKURU wanaofanya kazi za kuhakikisha kwamba haya malengo tuliyoainishiwa kisheria yanafanikiwa.